Inakutaka wewe mwenyewe uchinje mwenyewe kwa mkono wako, kama labda ndiyo utengenezi uweze vizuri, hujui katika zako za kuchinja vyema, kwa sababu kule kuchinja pia si kwamba kukata jishingo tu, kuna mfumo wake, kuna njia zake, kuna taratibu zake. Kwanza unoe kisu kiwe kikali kweli kweli, ndivyo Mtume alivyotutaka, sio utikite kiti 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 mnyama ahisi machungu. Kwanza unoe vizuri kisu chako, ndipo umwelekeze kibla mnyama wako na useme usema, mnyama huyo kutoka kwako, e Allah Mwenyezi Mungu, mnyama huyo ni kutoka kwako na kwako, hali ya kwamba ni udhiya yangu, e Mwenyezi Mungu takabbal. Basi tunajua namna ya kuchinja bwana, bismillah, halafu Allah sema kidogo dogo, Allahu akbar. Basi usio kusema bismillahir rahmanir rahim, huko hayafiki huko ati ufundi wako bismillah Allah, basi umwaga damu. Lakini damu ya kwanza inayoshuka ndio kwenye maneno yetu hapo. Maneno yetu sio kuchinja kuchinja, maneno yetu ni kwamba faida ya yule mnyama, tone la mwanzo linalodondoka chini basi linashuka, takau ila hirzillah, linashuka katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatunziwa wewe au mimi au mwingine, ile itakuja kuwa kombozi yako siku ya Kiyama. Naingia niko huko nje, namsikia qari wetu anasoma ile aya, sio katika Swafat, lakini ile aya mwisho nimesikia sema wafadainahu bidhibhin adhim, kwamba tukamkomboa yule Ismail kwa chinjo lililokubwa zuri, aliyenenepa vizuri mnyama, sio anayekonda kona. Ndio maana watu wa vitabu vya sheria wanakuambia mnyama wa udhiya asiwe na kibiongo, asiwe na kipuru, asiwe na upele, asiwe amekonda, asiwe na ukuju, asiwe amepunguzwa tumbo. Ni wapi huko? Hiyo aya inatuambia wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kwa chinjo lililo madhubuti zuri kubwa. Nyama yule kuna maelezo mengi sana, lakini wasomi wa siku hizi ukiyasema kwamba Israiliyati hizo, Israiliyati hizo, vigano tu, maneno ya kwa makao. Lakini kuna maelezo mengi kuhusu mnyama huyu. Mnyama huyu tunaambiwa kwamba ni yale maneno yale yaliyo kwenye Qur'ani, ukiyasoma vizuri kwa utulivu, ukipata mtu mzima, shehe mzee atakueleza hapa bwana, hapa ilikuwa ni kadha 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 kadha, mengine mpaka waambiwe na yule shehe. Usifikiri yote utayasoma, mengine mpaka utabaniwe. Akwambia watlu alaihim naba abnai adama bilhaq, wasomee kisa habari za watoto wawili wa Adam tena kwa ukweli. Idh qarraba qurbanan, pindi walipojikurubisha kwa kikurubisho, sadaka hiyo iliyotolewa, fatukubila min ahadihima, pakakubaliwa kwa yule mmoja ile sadaka.
Lakini haikukubaliwa kwa yule mwingine. Yule akaingia wivu wa moyo akamwambia, qala la-aqtulannak, akamwambia nitakuua wewe. Lakini maneno yanakwenda mpaka wasema innama yatakabbalu Allahu min almuttaqin, hakika si vingine jamani, Mungu anakubali sadaka, matendo mema kutoka kwa yule mcha Mungu. Yule yake ilikubaliwa, mwingine haikukubaliwa. Sasa maneno haya ndio inasema ile kurbani ile aliyoifanya yule mtoto mmoja wa Nabii Adam, na mmoja akiitwa nani? Qabil, mwingine akiitwa nani? Habil. Kisa ni maarufu hapa Nyunge, na Waislamu wengi wanakijua. Huyu Qabil alimuua Habil kama hivyo, ili mradi mmoja wapo alimuua mwenzake baada ya kupata wivu wa moyo, baada ya yule ile kurbani yake, ile sadaka yake aliyoitoa kukubaliwa kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii kurbani ndio tuambiwa na mashehe, kwa sababu kila wema unaotenda takau fi hirzillah au takau ila hirzillah, inadondokea kwenye hifadhi ya Mungu. Ile kurbani ya yule mtoto wa Nabii Adam iliingia katika hifadhi ya Mungu, sote tunatunziwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala matendo yetu. Kwa hivyo mnyama yule alishushwa Nabii Ibrahim kuwa ni kombozi la Ismail, ndiyo mnyama yule alihifadhiwa kule na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaja akashushiwa Nabii Adam subhanallah, akaja akashushiwa Nabii Ibrahim kwamba iwe ni kombozi ya mwanao. Lakini kisa hiki ndugu zangu kina tupatia mafunzo makubwa sana, mafunzo ya kifamilia. Nimeona nizungumze kisa hiki leo kwa sababu kinatufundisha mifumo ya familia tuishi vipi. Hapa inatuonyesha hizi aya zinazotuambia wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun. Kumbuka wewe pale Mwenyezi Mungu alipomuonja Nabii Ibrahim kwa baadhi ya matukio na akayatimiza. Kia mojawapo ni hili alipomwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi ninaona katika usingizi, katika ndoto kwamba ninakuchinja wewe. Fanzur madha tara, tazama unaonaje wewe, wasemaje? Hii inatufundisha kwanza, baba mwema, baba mcha Mungu anapokea maagizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na anakuwa tayari kuyatekeleza. Ndio nikasema kisa hiki kinatufundisha mifumo ya namna ya familia zetu. Familia tuwe vipi? Baba uwe namna gani? Uwe mcha Mungu, uwe tayari kusimamisha mifumo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe tayari kusimamia taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, uimize familia yako, usimamie familia yako, kwa sababu wewe ujitambue ni mchungaji, kullukum ra'i, nyote ni wachungaji, au sio? Wa kullukum mas'ul, nyote mtaulizwa jamani, kila mmoja sisi tutaulizwa, ulichungaje familia yako? Kwa sababu nafasi ya kwanza ni familia. Kwa hivyo hiki kisa Kina tufahamisha